Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza habari za kimichezo. Nikukaribishe mfuatiliaji wetu na mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kupitia chaneli hii ya Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo na hasa tunatia kambi pale katika viunga vya Jangwani ambapo inafahamika Young Africans tayari wameshawasili huko mjini Cairo nchini Egypt kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao wa mwisho wa hatua ya makundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, na kubwa zaidi na kuangazia kile ambacho kinaendelea kambini ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo ambao utapigwa hapo kesho. Ni nini kinaendelea kambini, lakini pia ni yapi yanazungumzwa huko kambini kwa Young Africans? Mambo ni mengi. Nipo na mchambuzi wangu hapa, mimi ni Karibu Mashaka, tuweze kuangazia kile ambacho kinazungumzwa huko kambini, lakini kubwa zaidi balozi wa Tanzania ambaye yuko kule nchini Misri, Meja Jenerali Richard Mutayora Makanzo naye pia ameweza kutoa neno mara baada ya kuwapokea Young Africans kunako kambi walioweka huko mjini Cairo nchini Misri. Naam, nipo naye Benito Misana ambaye ni mchambuzi wangu. Beni, Young Africans wameshawasili toka jana na wameweza kufanya mazoezi katika kambi ambayo wameweka, licha ya taarifa kutoka kwamba uwanja uliokuwa unatumia leo unatumika kwenye michezo watahama kwa ajili ya kufanya mazoezi katika uwanja mwingine. Duru zinaeleza kwamba Young Africans kule kile alichokifanya dhidi ya CR Belouizdad ni kama kiliwashtua Al Ahly kuelekea mchezo wa marudiano, mchezo wa mwisho, licha ya timu zote mbili zimeshafuzu. Beni.
Ni kweli ni timu zote mbili zishafuzu, lakini tunafahamu kama unavyozungumza mara nyingi sana au mara kadhaa sana umekuwa kumsikia Engineer Hersi anazungumza kwamba wao kama timu wanakwenda kuhakikisha kwamba kama sio kupata basi kushika nafasi ya kwanza, endapo ikitokea basi washike nafasi ya pili. Unajua ukishika nafasi ya kwanza kwenye kundi na kuna access ya kufanyaje ya kuanza ama kuanzia ugenini, umeona, unaanzia ugenini alafu hesabu zako unakuja unazimaliza hapa nyumbani.
Ugenini,
Utazama hata kwenye ligi kombe la shirikisho msimu uliopita, Yanga kwenye kundi lake alimaliza nafasi ya kwanza, akaenda kuanzia ugenini, akamaliza mechi ugenini dhidi ya Rivers. Hapa akaja akatoka sare.
Ilimpa ahueni ya kuanzia ugenini.
Yes, ilimpa ahueni kwa ugenini. Kwa hiyo yes, Ya faida yake ya kuanzia ugenini kama ambavyo hesabu za Yanga zipo zinazungumza, ndio hiyo ambayo nimeizungumza kwamba unaweza kuanzia ugenini uka defense alafu ukaja ukamaliza shughuli yako nyumbani na ukaenda hatua ya robo finali.
Na impact yake tukaiona kabisa.
Kwa hiyo hayo ni mahesabu ambayo pengine wanayazungumza, lakini issue ya kwa mauwanja, yes, unajua ligi kuu nchini Misri inaendelea, lakini kama inaendelea basi kuna ile ya kuhama viwanja kutoka kiwanja kimoja kwenda kingine, lakini hiyo bado sio story kwa sababu leo ndo Yanga watafanya mazoezi ya mwisho ya kupasha misuli kwa ajili ya mchezo wa kesho.
mchezo wa kesho, Saa moja
Mchezo saa moja usiku. Maana yake ni kwamba yes, Maana yake ni kwamba Yanga wataenda uwanja wa ambao wanachezea mechi kama ilivyo kawaida ya kanuni kwamba timu geni inatakiwa wafanye mazoezi kwenye uwanja wanachezea mechi utakaotumika kwenye mechi ili kuna nini kuzoea yale mazingira, kuangalia ubora wa uwanja kama utakuwa unafanyaje, utakuwa unaridhisha.
Afrika Mashariki kwa saa zetu.
Kwa hiyo hiyo mimi naweza siwe changamoto kubwa sana, changamoto ambayo labda pengine wako nayo, labda mabadiliko ya kijiografia, labda yani kubadilisha mazingira kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kwenda kaskazini, labda hiyo ndio ingekuwa ni sababu kama ambavyo ilitokea kwa CR Belouizdad, ndio ikawa ni moja kati ya sababu ambao wanasema kwamba ilipelekea wao kufanyaje kupoteza mchezo huu. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiri kile ambacho kuna watakwenda kukifanya, lakini mbali na hapo Ni viongozi wenyewe kujiandaa na mchezo, namna ambavyo wanatakiwa wacheze.
Msafara wa wachezaji 24 pamoja na benchi la ufundi na watu wengine, jumla watu 60 wamesafiri.
Wamesafiri na timu ya yes.
Inaonekana viongozi wanaitaka mechi lakini pia na wachezaji.
Unajua issue sio tu kuitaka mechi. Ukienda kucheza ugenini, hata iwe ndani humu ndani, labda mikoa, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, usipoenda na crew kubwa ya watu ambao wanakuwa wako wameambatana na timu, timu itahangaika sana, itakosa vitu vya, yani itakosa yale mahitaji ya muhimu. So kama labda chukua mfano kama nani yule Hafizi yule wa Simba yule ambaye ndo nani wa Yanga ambaye ndo mratibu wa timu sasa hivi, kwamba timu inapokwenda sehemu fulani anafanyaje? Hafizi, yes, anaitwa Samba Hafizi Ali anatangulia, si umeona? Lakini hata upande wa Simba tunaona kuna yule nani Abasi Ali yule, kwamba timu ikitaka kusafiri kwenda sehemu nyingine anakuwa anatangulia timu moja. Sasa
Tu Beni, tumekuwa tukiona kwa baadhi ya timu pia hapa Afrika kabla hawajaenda kucheza sehemu fulani kuna watu wanatangulia.
Wanatangulia. Sasa kwa nini nimeleta hii hoja? Kwa sababu unapokwenda ugenini kuna vitu vingi sana ambavyo sio kwamba Basera huwa anatangulia peke yake, kuna crew anakuwa anaongozana naye. Umeona, anakuwa labda watu watatu, watu wanne. Maana yake ile crew ni kwenda kuhakikisha kwamba mazingira ya kambi yanakaa sehemu nzuri, lakini timu inapofika unajua kuna vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea nje ya uwanja. Yaani kwamba lazima wachezaji wawe protected kwamba asitokee labda ile changamoto, challenge yote. Unajua hawa wachezaji wenyewe kuna namna ambavyo wanaishi kwamba isitokee changamoto yoyote, kwamba kuna labda wewe ukachukue maji, wewe ukachukue nini, labda sisi unaelewa. Kwa hiyo kwenda na crew ya watu 60 mimi sishangai, kwa sababu ndo mazingira ya mpira yanavyotaka yenyewe, kwamba lazima wawepo watendaji wadogo wadogo, hata kama sio wa moja kwa moja, lakini wawepo wasaidizi bana, kimetokea hiki, yametokea labda rupture, labda huku na huku, watu wanafanyaje, wanasaidizana. Kwa hiyo kwa Yanga kwenda na crew ya watu 60 mimi binafsi bado inaweza kuwa ni ndogo zaidi, wangeenda na watu wengi, lakini kulingana na uhitaji wa mchezo timu zote hazina pressure kwa sababu Zimesha qualify kwenda hatua ya ya robo finali.
Zimesha qualify. robo
Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika ni utulivu tu kwa wachezaji, alafu na mambo mengine akafanyaje akaendelea.
Naam. Lakini wakati yote hayo yakijiri, Beni, inasemekana kiungo wa Young Africans ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Azam FC Salum Abubakar Sure Boy, duru zinaeleza kwamba ameongeza kandarasi ya kusalia Jangwani miaka 2 Beni.
Kuongeza kwake mkataba nadhani nje tu ya kufurahia, hata viongozi na wenyewe wanamfurahia kuendelea kuwepo kwa sababu kuna mazingira ambayo kuna mchango moja kati ya mchango mkubwa ni mchezo wa Club Africain dhidi ya Young Africans kombe la shirikisho, mchezo ambao Yanga wana qualify kwenda hatua ya makundi.
Inaonekana anafurahia maisha ya Jangwani kama Maanake kuna mchango mkubwa ambao anaonyesha kwenye
Ni mchezo ambao Salum Abubakar Sure Boy alikuwa na mchango mkubwa sana. Salum Abubakar Sure Boy, Mudathir Yahya, Khalid Aucho. Hizi partnership tatu ndo zilipelekea Yanga kufikia Alikuwa ashajiunga na Young Africans kipindi kile.
Mudathir alikuwa ameshajiunga na Young Africans?
Hii partnership ndo ilifanyaje? Ilitengeneza, ilifanya kazi kubwa sana bara Katikati.
Ilitengeneza balaa pale katikati.
Simeona Misri. Kwa hiyo hata pale ambapo Yanga wanamhitaji Salum Abubakar Sure Boy amekuwa akitekeleza majukumu yake vile ipasavyo. Sure Boy namchukua kama Kennedy Wilson Juma wa Simba. Pale ambapo Simba inamhitaji na yeye anafanya kazi yake inavyotakiwa. Kwa hiyo huyu ni kama ni feeder player.
Licha ya kuwa amekuwa haimbwi katika katikati, kulingana na watu pengine.
Haimbwi lakini yani kifupi ni kama feeder player kwamba pale timu inapokuhitaji unakuwepo kwa ajili ya kwenda kuisaidia nini? Kwenda kuisaidia timu. Kwa hiyo kuongeza kwake mkataba, mimi binafsi sijashangaa kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipa timu nini? Backup pale ambapo labda pengine kimetokea changamoto ya hapa na pale, labda kuna mtu ana injury, unamuona yeye na Zawadi Mauya wanakuwa ni wanaongoza, yes, na Jonas Mkude yes, anapohitaji rotation ya kikosi unamuona na kuwepo.
Lakini pia anakuwa na manufaa kwenye rotation ya kikosi, mwalimu anapohitaji kufanya
Kwa hiyo huyu ni kama ni feeder player kwa Young Africans, miongoni mwa wachezaji ambao wanakuwa wakihitajika kwenye kutekeleza majukumu yao wanakuwepo, yanatokea kwa wakati. Kwa hiyo kuongeza kwake mkataba mi bado sijashangaa sana, lakini kikubwa ni mwalimu sasa kuendelea kumpa ile consistency ya kupata nafasi kwenye kikosi, aendelee kufanyaje kucheza na maisha mengine ya Salum Abubakar Sure Boy ndani ya Yanga Yaendelee na nje ya kuendelea, yes, aipe timu mafanikio.
Yaendelee. Beni, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said usiku wa kuamkia leo alikuwa na mahojiano na Al Ahly TV, chombo cha habari cha klabu ya Al Ahly.
Ala, yeah.
Miongoni mwa maswali ambayo aliweza kuulizwa, kitu alichokizungumza na mnukuu kama alivyosema kwamba anaipa nafasi Mamelodi pamoja na Al Ahly kucheza fainali ya CAF Champions League msimu huu. Timu Ipo Misri inaenda kucheza na Al Ahly. Rais wa klabu anatamka kauli kama hii, pengine Beni kiufundi, lakini pia na namna uhalisia ulivyo, ina maana gani kauli hii pengine kuelekea mchezo au na kile ambacho kinaonekana kunako michuano hii mikubwa barani Afrika ambapo timu alizozitaja tayari zimesha qualify?
Ni uhalisia aliozungumza, na hii inatokana na uwekezaji ambao umefanyika kwenye hivi vilabu. Si umeona? Tunazungumza Mamelodi Sundowns au wana uwekezaji wa zaidi ya bilioni 10 kuendelea mbele Kwenye kikosi chao.
kwenye kikosi chao.
Si umeona, yani zile facility zote nini, usajili, uwekezaji, yani usajili kwanza, kwa sababu Mamelodi Sundowns kuna Mkolombia, kuna mchezaji mmoja kutoka Serbia alisajiliwa kwa bilioni 3.
Kwa sababu ukizungumza uwekezaji tunasema labda
Na huyo mchezaji alikuwa anawaniwa na vilabu hivi viwili ambavyo amevitaja, Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns, lakini Patrick Motsepe akawa amewini deal la kumsajili mchezaji huyo.
Na kitu kingine
Watazama hata wachezaji waliopo sasa hizi ni wachezaji ambao ukitaka kuchukua unachukua kwa gharama kubwa sana. Golikipa wao nani yule nani Williams, sijui ndio Ronald Williams yule ambaye ametoka kwa golikipa bora wa AFCON.
Williams.
Yule so quality ya nanili, so low quality, yule ni high quality. Kwa hiyo ukimtaka gharama yake, price yake ni kubwa.
Na ukifuatilia malezi yake ya football Naam, Hotspur.
Kutoka Tottenham Hotspur. Manake
Madrid kama vile kama sio Arsenal amepita kwenye academy hapo.
Kwenye akali maana yake ni kwa tukiachana tu na hiyo, angalia hata wachezaji waliopo saizi akina sijui Teboho Mokoena, Lawrence sijui Mokoena, yani asilimia kubwa ni wachezaji ambao wameshatengeneza daraja kubwa, na ni nini kutokana na daraja na la uwekezaji ambalo lipo ndani ya Mamelodi Sundowns. Tazama hata kwenye timu za wanawake, Mamelodi Sundowns ndio mabingwa wa timu ya wanawake, ile nani ile klabu bingwa ya wanawake ndo mabingwa Mamelodi Sundowns, lakini kwa wanaume wametoka kuchukua FL, kombe ambalo lilikuwa linashirikisha vilabu vigogo barani Afrika. Kwa hiyo kwa haraka haraka anachokizungumza ni ukweli, kwa sababu Mamelodi Sundowns mabingwa wa michuano mikubwa, FL mipya, lakini Wydad Casablanca bila kushangaa bila kustaajabu ndo mabingwa mara nyingi zaidi, mabingwa wa kihistoria wa kombe ambalo Young Africans wako hatua robo finali, pengine labda Al Ahly, si umeona, ambao ndo mabingwa mara nyingi zaidi, ndo mabingwa watetezi, si umeona.
Afrika. Al Ahly, Al Ahly.
Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona anachokitazama anazungumza kutokana na investment ambayo ipo kwa hivi vilabu vyote viwili kwa soka la bara la Afrika na kila ambacho amekuwa akifanya kwenye soka la nini la bara la Afrika.
Na kile ambacho wamekuwa kikifanya katika soka la Afrika. La Afrika.
Kwa hiyo mimi kauli ambayo alizungumza Engineer Hersi akiwa Misri, mimi nakubaliana naye 100%. Kwa nini? Kwa sababu ya uwekezaji ambao wako nao. Nazungumza mchezaji ambaye alisajiliwa kwa gharama kubwa zaidi barani Afrika kwa ngazi ya vilabu, yupo Al Ahly, Hussein El Shahat, si umeona?
Na duru wakati akizungumza duru zinaweza kwamba Percy Tau anaongeza mkataba kwa miaka 2 ambayo kama ataongeza milioni 300 kwa mwezi
Ya, Percy Tau ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa zaidi barani Afrika, wapo Al Ahly kwa mwezi. Maana yake ni kwamba ni fedha ambazo Yanga hakuna mchezaji ambaye analipwa. Hiyo milioni 300 ndio Yanga wanatumia pengine kumsajili labda Khalid Aucho, labda kumsajili nani. Si umeona?
Mchezaji kama mchezaji bana, tukiwa tukiangazia kile ambacho kinaendelea kunako kambi ya Young Africans huko nchini Misri, ambapo mengi yamezungumzwa, lakini pia ameweza kuzungumza balozi wa Tanzania aliyepo kule Misri, rais wa klabu ya Young Africans pia akiwa anahojiana na Al Ahly TV aliweza kuzungumza ya kwake.
Mchezaji kama mchezaji, sio mshahara. Kwa hiyo
Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye tunaweza kuangazia hiki ambacho kinaendelea kunako kambi ya Young Africans, ambapo hapo kesho majira ya saa 1 tutaweza kushuhudia mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, Young Africans akiwa ni wageni wa Al Ahly. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe utakuwa kwanza kwa taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.